Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Hakuna. Je, utaenda kwenye tunzo ya BET bila kujua Kiingereza? Lazima ujue kujieleza. Kwani ujiite king? Usijipende kujiita nafasi ya king ni kitu kikubwa sana. Lakini
Hebu niambie mwanamuziki kutoka Tanzania ambaye hajui Kiingereza ni nani?
Alikiba.
Eh?
Alikiba hajui Kiingereza.
Ati?
Alikiba hajui Kiingereza. Msema kweli kabisa. Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Na kama angejua, angekuwa anajua Kiingereza, angekuwa ameshaenda kufanya collab na wasanii wa Ulaya. Kama mwenzake Diamond, ambaye ndo bosi wangu. Mimi sipo kwenye upande wa kazi, nipo kwenye upande wa kuongelea ukweli. Kama ingekuwa anajua Kiingereza vizuri kwa upasavyo, Alikiba kama
Alikiba.
Alikiba ana jambo, Alikiba mziki wake zilipendwa. Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
Alikiba.
Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
King.
Hawezi. Yo yo anamwimbia nani yo? Akaimbe nyumbani kwake huko. Yo yo. Yo nini? Watu wanataka mziki sasa hivi. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani.
PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Na huwezi kuwa mzuri miaka yote. Ndio iko hivyo, atakuja huyu, atakuja huyu, atakuja. Lakini tatizo hili ndio wanajisahau. Wanajisahau. Na muziki una tabia moja mbaya sana. Unakupa nafasi kweli, utajidai sana. Lakini ukikwambia sasa anguka, yani utajuta. Ndio muziki yani muziki ukiuheshimu utakuheshimu baadaye, lakini ukileta jidai zako utakwisha tu.
Tumeshuhudia wasanii wetu ambao jamii imewasapoti na kuwapa majina makubwa kwa upande wa Bongo Flava, mfano ni mwanamuziki Diamond pamoja na Harmonize, lakini wametoka nje ya Tanzania, wamefanya show lakini wamepata idadi ndogo pale Marekani. Watu wamekuwa wakiwalinganisha na Nigeria, huyu amejaza, huyu hajajaza, mbona wa Nigeria hawajajaza? Unafikiri kwa nini mziki wetu unashindwa kutoka nje ya mipaka ya bara la Afrika, hasa kwa Marekani, na sisi tukawa tunapiga show kubwa kama wa Marekani, wa Niger?
Kwanza wanatakiwa watambue ukubwa wao wale wako Tanzania na utaendelea kuwa hapa. Wasitegemee kwamba eti watafika Ulaya wakajaza, kwa sababu kwanza sisi tunaimba Kiswahili. Kwa hiyo tunawaimbia sana Waafrika, sana Waafrika. Wa Nigeria
Waliokuwepo kanda ya ziwa kwa East Africa,
ndio nasema hata iwe kanda ya ziwa, iwe kanda ya bahari, lakini tunaowaimbia sisi ni Waswahili wa Afrika, wa duniani, na hasa wanaoimba Kiswahili. Kwa sababu leo huwezi kumwimbia mzungu wimbo nikilewaga na hasira, anajua nini? Hata kama umetia kizungu mle ndani hauwezi. Unasema naanzaje? Nani anajua naanzaje? Ni kwamba tunaenda kuwaimbia Waafrika wenzetu, na hakuna Waafrika milioni kule Marekani. Mimi nimeimba Marekani, show ndo zilikuwa kama vile
watu wachache tu,
ni wanakuwa ndo hivyo, na mbona una enjoy? Hawafiki hawa.
hata tuliokuwepo hapa ni wengi.
Hakuna bwana, uongo. Tena sasa hivi kidogo ndo wamepanda panda kidogo, lakini wengi unakuta wanataka kuja makaratasi hawana, wanaogopa, maana askari wakitangaza show wanakuja kuwabaka mlangoni. Sasa kama wanaweza wanaitangaza tangaza kidogo, watakuja wa Kenya labda wanaongea Kiswahili, kama Wagana wapo, kama kuna klabu wana ile na Wagana wengi, manake wanawa convince bwana, kuna Watanzania wataimba na nyinyi muwaunge mkono, na nyinyi wanatazama miziki yenu. Ni iko hivyo, iko hivyo. Sasa kutokujaa ni show ndo ziko vile, wala si kwamba kuna jambo jipya.
Asante sana. Asante sana MC wetu wa leo, mama yetu Hidaya Jaidi, ndiye atakayetuongoza kwenye mazungumzo kadha wa kadha tulionayo, lakini na mimi nikimpa baba.
Kuna show zile katika masquare yale manini zile watu 100,000 wale wanaimba wenyewe wa Marekani, na wale ambao labda iwe kuna jambo maalum kwenye tamasha, unaweza kupata nafasi kwenda kuimba na ukafanya vizuri, lakini si kweli kwamba kuna show zaidi ya vile ilivyo, uongo.
Niwaombe sasa ndugu zangu wasanii, tutulie tusikilize kile ambacho kimetuunganisha jioni.
Kwa hiyo mashabiki zetu wanavyowalinganisha wasanii wetu na wasanii wa Nigeria, ukiangalia hata population wa Nigeria ni wakubwa na lugha wanayotumia ni Kiingereza, kwa hiyo wanakosea kwa maana hiyo.
Nikuombe wewe kwa nafasi yako umwambie mwenzio, subiri tusikilize kilichotuleta.
Nigeria sasa hivi wana watangazaji katika vipindi kule.
Nategemea ukumbi huu utakuwa kimya ndani ya sekunde chache zijazo, ili tuweze kujua sasa kwa nini sote tuko hapa.
Unajua kuna Nigeria wengi wako raia kule Tanzania, wako kule Marekani na wanapiga miziki yao. Kuna wa Nigeria wana radios kule, wanaendesha vipindi vya mfano African pop wanasema from Nigeria, from South Africa.
Nikuombe kwenye meza yako msisitize mwenzio tuwe kimya angalau kwa muda huu mfupi. na ndio maana na ndio heshima ya kwa nini leo tuko hapa.
Sasa wewe niambie, mbona wa South hawajazi? Wao wanazaa Nigeria.
Muombe mwenzio akae kimya ili tuzungumze kile kilichotukusanya hapa.
Mbona Wakongomani hawajazi kule? Umemwona Mkongo kajaza kule?
Hakuna.
Sasa kwa sababu wale wamejiorganize,
Wasanii
wamekaa wanafanya vipindi, ma presenter wa Nigeria wamezaliana kule, wamezalisha, wamechukua uraia.
asante sana. Ndugu zangu, tumekutana hapa kwa ajili ya kuongea na mama.
Kwa hiyo wanachofanya ni kubebana tu. Na sisi wa Tanzania wanaongea Kiswahili wangeingia, si wapo BBC wapi, wangekuwa wametengeneza kipindi cha mziki wa Kiswahili,
Jioni hii tumesema tuwe na muda wa kukaa sisi kama wasanii, sisi kama wanafani, tuweze kusema kidogo mawili matatu, na yale ambayo tunayasema ni aina gani ya mambo.
mziki wa Kiswahili wakawa wanaupiga kule, ungekuwa tu unasikilizwa na wale. Tatizo wa Tanzania si tuna roho mbaya, hao waliokuwepo kule hawavutani na wenzao, ndio kama anataka kukutumia tu aje
Fitna.
Yale ambayo sisi tunatarajia kuyasema ni yale ambayo yamejenga imani yetu, matarajio yetu, matumaini yetu mbele ya mama yetu katika awamu hii ya sita.
wafanye show na wewe sijui kitu gani. Kwa hiyo zile opportunities hawazitumii kama wanavyozitumia Nigeria, lakini kama kweli wanasema Kanda Bongomani kapiga Marekani lini alipokuwa na ukubwa wake. Kwa hiyo ni wana mimi sipati tabu, mimi najua ndio iko vile, sawa. Mimi natazama najua ndio vile, ushasikia?
Wote ni mashahidi katika kipindi hiki kifupi ambacho
Sasa kwa wao wanaoona sijui wameenda Marekani wamefanyaje, mimi nimekaa kule mwezi mzima na nitakuwa nikae karibu miezi mitatu, kwa sababu ndio show wanaye wanapiga show Jumamosi au Ijumaa, ni mara moja tu kwa wiki.
Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan ameweza kushika usukani. Nchi yetu imeweza kuwa na mafanikio makubwa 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 mno mno, na miongoni mwa mafanikio hayo ni namna ambavyo nchi yetu imeweza kushughulikia suala zima
Ushaona? Ndio maana zinakuwa show nyingi ili wewe upate chochote, na hata malipo yake yanakuwa ya kawaida tu, ya kawaida. Lakini kwa sababu tuna zile ndo hizo kutengeneza brand na nini, mimi nimelipwa bla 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 bla. Show unazolipwa hela nyingi ni matamasha ya wazungu yale, utalipwa dola 30, 100,000 na so and so.
la chanjo ya ugonjwa wa Uviko 19.
Lakini hizi show za kawaida kwa uingiaji ule ni wa kawaida, utaambiwa hivi na hivi.
Dunia yote iko kwenye kipindi kigumu sana,
Kwa hiyo mimi mwenyewe nina show karibu 6.
kipindi ambacho
Marekani.
Yeah. Wamesema kinachotakiwa hapa sasa ni kwamba mwezi gani wanasema Waswahili wapo wengi pahala fulani, kuna Leicester sijui kama huko Uingereza kuna Leicester, kuna UK pale, London pale ipo.
uchumi umetetereka, jamii zimejikuta kwenye wakati mgumu kwa sababu ya maradhi haya ambayo yanatesa duniani kote. Lakini kwa kutambua kwamba ili nchi hii iwe na maendeleo, ili nchi hii uchumi ufanye kazi,
Kuna miji yao Birmingham, ushaona kwa upande wa Uingereza, huku Holland kwa mambo ya Europe.
lazima wananchi wake wawe salama, wawe na afya njema.
Ukija Marekani kuna maeneo Wazanzibari wengi wako wapi? Wanapenda rap bara fulani, Boston. Ushaona New York City wapo, sijui nani kule mji mkuu Washington DC wapo, na unapenda tarabu.
Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan akaitikia wito wa kidunia kwamba nchi hii lazima tupate chanjo, wananchi wake lazima wapate chanjo.
Kwa hiyo kuna maeneo yake. Kwa hiyo nasema bwana, tutapiga show hapa hapa hapa. Kwa hiyo uje mwezi mzima. Sasa nikufikiria miezi miwili, miezi miwili huku, alafu sio na bendi sasa.
Mimi ni mmoja wa waliopata chanjo,
Itakuwaje bana, naweza kuondoka?
na pengine wakati fulani tumekuwa tunatishana chanjo hizi chanjo zile.
Kwa hiyo nikufikiria, nikujibu, naweza kuja, naweza nisije, au bwana kama nije na wasanii wachache, au unajua bwana, unajua visa yenyewe ina tabu na nini, ghali, unapigwa sound mpaka unatulia.
Leo wengine bado tuko imara sana, hakuna sababu ya kuendelea kutishana. Tuungane na rais wetu, tuungane na kiongozi wetu kuona kuwa tunawahimiza wananchi wetu, tunahimiza jamii yetu kuweza kupata chanjo ili tuwe na nchi salama, tumsaidie mama kuweza kujenga uchumi wa nchi hii.
Kwa hiyo mimi unaenda mwenyewe, unawaacha tena watu wako huku, mambo yanakwenda. Kwa hiyo kama nataka mfano nataka na mimi wakishakumaliza niende, kuna wakati wao pia baridi imepungua au baridi iko sana, kuna maeneo fulani ndio utakuwa hivi hivi hivi, bora uje huku baridi imepungua kwa sababu watu hawatoki sana na hivyo na mambo kama hayo.
Hatuwezi kuwa na uchumi imara kama wananchi wetu wote ni wagonjwa.
Ndio ziko hivyo hivyo, yani ziko hivi wala sasa kwa asiyejua ndio anapiga kelele.
Hatuwezi kuwa na uchumi imara kama tuna wasiwasi wa kutoka kwenda kufanya kazi za kujenga taifa hili.
Sawa. Ukienda YouTube ukitafuta show yangu ya Marekani, Mzee Yusuf USA, Mzee Yusuf Washington DC, Mzee Yusuf Boston, Mzee Yusuf New York City, utaona ndo ziko vile vile, zimenoga vile wenye wanafurahi.
Kwa hiyo ndugu zangu, hili ni kubwa katika makubwa mengi ambayo mama yetu Samia Suluhu Hassan ameweza kulifanya katika nchi hii. Lakini yapo kadhaa ambayo pia ameweza kuyafanya.
Ukiangalia Mzee Yusuf Schengen, ile nilokonde ya Europe nzima mpaka Germany.
Lakini sisi kama wasanii, sisi kama wanafani,
Ukitazama ukiingia tu Mzee Yusuf Germany utaona, Mzee Yusuf sijui Holland utaiona, sijui Mzee Yusuf
kwa nini tumesema sasa tukusanyike tuseme kidogo na mama?
mara ya mwisho ni kwa Swiss utaiona.
Ni wazi,
Unaona? Nendo ziko vile wala hazina shida, mambo mengi ndio maana wanakubaliana kwa kile kiasi na hicho.
ni wazi kabisa
Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba hapa mambo yanaonekana, na kesho na kesho kutwa mambo yatazoeleka, wataona ndio iko hivyo.
kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu imempendeza mama anatazamika kama mteule wa
Diamond, Harmonize, Ali Kiba, ukubwa wao uko hapa
mama, amepata baraka zote za mapenzi ya
Tanzania tu.
Tanzania na hizi nchi zinazozungumza Kiswahili.
Mungu, na wote tunajua ilikuwa kama ni simulizi na hadithi tu, pengine kuona labda siku moja tutaongozwa
Afrika tunapeana support kidogo, sehemu nyingine anaweza kwenda sehemu nyingi, lakini ni tamasha zinakuwa Si show ambayo inakuwa na mtu mmoja.
Na rais mwanamke, lakini ikimpendeza Mungu kuna wakupinga,
Kwamba mfano ataitwa Diamond peke yake aende akafanye show pahala fulani. Kuna wasanii wengi watakuwa wapo.
inapompendeza Mungu kuna wakupinga.
Kuna pengine tamasha la serikali la nini.
Basi wote tuna imani kuwa
Kwa hiyo wakati wake ukifika atafanya piga show na watampokea kwa sababu wanampenda.
jukumu letu kwa sasa ni kushikamana, kuweza kushirikiana na mama
Ndio iko hivyo. Lakini siku ile show hiyo anaenda kwa peke yake, uongo.
ili kwa pamoja tuweze kujenga
Shukrani sana mzee wangu.
Asante sana, karibu sana.
uchumi ulio bora na imara.
Asante.
Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Hakuna. Je, utaenda kwenye tunzo ya BET bila kujua Kiingereza? Lazima ujue kujieleza. Kwani ujiite king? Usijipende kujiita nafasi ya king ni kitu kikubwa sana. Lakini hakuna.
Hebu niambie, mwanamuziki kutoka Tanzania ambaye hajui Kiingereza ni nani?
Alikiba.
Eh?
Alikiba hajui Kiingereza.
Ati?
Alikiba hajui Kiingereza. Msema kweli kabisa. Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Na kama angejua, angekuwa anajua Kiingereza, angekuwa ameshaenda kufanya collab na wasanii wa Ulaya. Kama mwenzake Diamond, ambaye ndo bosi wangu. Mimi sipo kwenye upande wa kazi, nipo kwenye upande wa kuongelea ukweli. Kama ingekuwa anajua Kiingereza vizuri kwa upasavyo, Alikiba kama
Alikiba.
Alikiba hana jambo, Alikiba mziki wake zilipendwa. Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
Alikiba.
Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
King.
Hawezi. Yo yo anamwimbia nani yo? Akaimbe nyumbani kwake huko. Yo yo. Yo nini? Watu wanataka mziki sasa hivi. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani.
PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.